Uitwao Yeriko ulio na malango makubwa.
So that he is stopped at the bigness, the huge city, the size of the walls, that he be intimidated, that he's not going to take over that land.
Yaani alikutana na ule ukuta ukiwa unamtangulia kuvunja moyo wake kwamba hatateka ile nchi ya ahadi.
Remember the gates of hell,
Kumbuka malango ya kuzimu
they will raise barriers,
yatakuinulia viambazi, vizuizi, vizingiti.
embargoes, hindrances. They will cause diversionary tactics
Watatumia mbinu za kukutoa kwenye njia ya kukutisha.
of intimidating you. Intimidation is reducing your capacity.
Kutishwa ni kupunguza uwezo ulionao.
It tells you you are not able to handle this.
Unaambiwa kwamba hauwezi kufanya hichi,
You are just too weak to handle this.
wewe ni mdhaifu sana, hautaweza hii.
When David was anointed and went into the battleground,
Wakati Daudi alipakwa mafuta na akaingia kwenye vita,
the Bible says he saw a giant.
Biblia inasema akaliona jitu,
Everybody intimidated him.
kila mtu
They said to him, David, you are a boy.
wakamwambia yeye ni kijana mdogo, yule mtu ni shujaa wa vita, hautaweza pigana naye,
That man is a man of war. You cannot conquer him. He has more experiences with war.
ana ushujaa katika vita,
He will thrash you. He will eat you up. He will crush you.
atakukula kama nyama.
David said, that is not a champion as you say.
Daudi akasema, huyo sio shujaa mnavyosema,
I only see an uncircumcised Philistine.
naona Mfilisti asiyopashwa tohara.
Till you reduce the capacity of your enemy,
Usipotunisha uwezo wa adui wako,
the enemy will try to pretend to be too big above you.
adui atajifanya eti ni mkubwa juu yako.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Because he is professional in making sure that you are intimidated.
Yeye ni mtaalamu wa kukutunisha.
Hear me, if you're a pastor, you're conquering that territory.
Ikiwa wewe ni mchungaji, hiyo eneo unaiteka,
You need to take it because it belongs to you.
enda uiteke, maana ni ya kwako.
That's why you need that book of the giants fighting you.
Ndio sababu unahitaji hicho kitabu kinachosema lile jitu linalopigana nao,
It will teach you on how to war.
itakufundisha vita.
Hallelujah.
Haleluya.
David looked at Goliath.
Daudi akamwangalia Goliathi,
He said, that's an uncircumcised Philistine.
akasema huyu Mfilisti asiyepashwa tohara, sijalishi ukubwa wake,
I don't care how big he is. I'm not afraid of the bigness of this man.
wala siogopi ukubwa wa mtu huyu.
Because one thing I know, the bigger they are, the better target they become.
Jambo moja nalijua mimi, wakiwa wakubwa kiasi hicho wanakuwa ni shabaha ya kulenga pasipo na kukosa.
I say the bigger they are.
Wanapokuwa wakubwa,
Somebody said the bigger they come, the better target they become.
wanapokuja wakubwa, wanafanyika shabaha usiyoweza kuikosa.
Even if you're not a very sharp shooter,
Hata kama yeye si mlenga shabaha, wakiwa ni wakubwa, hata anga utapata mahali pa kugonga.
so long as they are big, you'll have a place to beat. So David said, when they are saying this man is too big, I see an opportunity to destroy him.
Daudi akasema, wanaposema mtu huyu ni mkubwa, naona fursa ya kumwangamiza.
Every challenge that comes against you,
Kila changamoto inayokukabili
it is an opportunity for your victory.
ni fursa ya ushindi wako.
Oh, glory to the name of Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
I say every challenge that rises up against you, it is an opportunity.
Kila changamoto inayoinuka juu yako ni nafasi kwako.
Don't be intimidated. Or turn to three people, tell them, don't be intimidated.
Usidunishwe, usitishwe na kudunishwa, usiangalie ukubwa wake.
Don't look at how it comes against you. The Bible says the city of Jericho was a resistance to the entrance of the children of Israel.
Biblia inasema hivi, mji wa Yeriko ulikuwa ni upinzani kwa maingilio ya wana wa Israeli.
Bible says in chapter 6, verse 1.
6 mstari wa kwanza,
Now Jericho was securely shut because of the children of Israel.
Yeriko ikawa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, wala mtu hakutoka wala hamna mwenye aliingia.
No one went out and no one came in. And the Lord said to Joshua, somebody said the Lord said.
Bwana akamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, ona,
The Lord said to Joshua, see. Everybody shout, see.
ona, ona,
See. Ha, shout, see.
ona.
Yes, the city is tightly closed.
Mji Zimefungamana,
The gates are so huge.
malango ni marefu,
The walls are too big.
kuta ni pana,
You don't have an entrance anywhere.
hayapo maingilio popote.
You can't go around it.
Mzunguka
You can't do anything.
wala huwezi fanya chochote,
You can't push the wall down.
huwezi angusha ukuta.
It does not matter what weapon you use.
Haijalishi silaha utakazotumia, au watu ni salama, wako salama,
These people are secure. I said they are secure. They are so secure that you will try to fight and never conquer them.
wako salama, utawapiga vita usiwashinde.
But God says to you, see, see.
Lakini Bwana akwambie hivi, ona, ona.
I don't know what battles you've been having.
Sijui ni vita vipi umepiga,
I don't know how big they have come against you.
sijui ni ukubwa gani,
But I want you to see.
lakini nataka uone.
Look at somebody and tell them again, see.
Ambie mtu angalia na uone.
You need to see the victory of the Lord.
Wahitaji kuona ushindi wa Bwana.
So God says, I have given into thine hand Jericho.
Nimekupa mkononi mwako Yeriko,
I have given you the king thereof.
nimekupa mfalme wake,
I have given you the mighty men of valor.
nimekupa mashujaa wa vita.
And you shall compass the city.
Utazunguka mji.
All ye men of war,
Enyi watu wote wa vita,
go round about the city once.
mzunguke kwenye mji mara moja.
Thus you shall do 6 days.
Hivyo ndivyo mtakavyofanya siku 6.
God said, see, I have given it to you.
Bwana akasema, ona, nimekupa.
Lift up your hand and say, I'm receiving what God has given to me.
Napokea kile ambacho Bwana amenipa.
Pastor, see that God has given you that city.
Mchungaji, ona Bwana amekupa mji.
Brother, see that God has given you that business.
Dada, ona Mungu amekupa hiyo biashara.
See that God has given you that territory.
Ona Mungu amekupa haya maeneo.
Some of you sitting here, God has given you Uganda.
Baadhi yenu mmeketi hapa, Bwana amekupa Uganda, Bwana amekupa Rwanda, Bwana amekupa Sudan, Bwana amekupa Australia.
God has given you Rwanda. God has given you Sudan. God has given you Australia. As I see, God has given it to you.
Ona Bwana amekupa.
Stop closing your eyes.
Wacha kufunga macho.
You need to see what God is about to do in your life.
Ona kile Mungu anafanya kwa maisha yako.
2019, you are stepping into the territory that they said you cannot have.
2019 unaingia maeneo walikwambia hautaingia.
I say 2019, you are entering that space where they said you can never have.
Mwaka 2019 unaingia hiyo nafasi penye walisema hauta.
You are building that house they said you cannot have.
Unajenga hiyo nyumba walisema hautaijenga.
You are entering that job they said you can never have.
Unaingia kwenye hiyo kazi walisema hautaingia.
You are entering that marriage they said you are not fit for.
Unaingia hiyo ndoa walisema hautaingia.
You are getting into that business they said you don't qualify.
Unaingia kwenye hiyo biashara walisema hauhitimu.
Listen to me.
Nisikize,
When men disqualify you, I came to tell you, God has already qualified you.
mmoja akakutoa hitimu. Mungu amekuhitimisha.
Shout, God has already qualified me.
Mungu amenihitimisha.
Shout, God has already qualified me.
Mungu amenihitimisha.
Shout hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
You qualify for it.
Unahitimu.
Shout, I qualify.
Nahitimu,
I didn't hear you shout, I qualify.
nahitimu.
Where you are short in education and skill,
Mahali penye umepungukiwa katika masomo na elimu,
God can compensate.
Mungu atakujazia.
And I see God compensating for you.
Naona Bwana akikujazia,
I say, I see God compensating it for you.
naona Bwana akikulipia,
I say, I see God compensating for you.
naona Bwana akikufidia.
He's able to open a door that no man can open.
Atakufungulia mlango usiofunguliwa na wanadamu.
Because favor
Maana
is never fair.
kibali akiangalia huku na huku.
I say favor is never always fair.
Kibali wakati mwingine kinaonekana kimeonea mtu fulani.
David was the youngest, the most forgotten, the most despised, but favor picked him up and made him a king.
Daudi alikuwa ni yule ambaye ni mdogo na hajui chochote, lakini alichukuliwa mfalme.
I say favor is never fair.
Kibali kinakaa kuonea wengine.
You may begin to complain about God favoring somebody.
Huenda ukanung'unikia Mungu, mbona akamtakabali fulani?
But his favor has no repentance.
Kibali chake hakina kujuta.
When he says that's the man I have chosen, he has chosen.
Akisema huyo ndio nimemchagua, ndio hiyo.
But what you need to know is to have a warrior heart.
Unachohitaji kujua, kuwa na moyo wa vita.
Because God does not give things to you so that you can waste them.
Mungu hakupi vitu uvitapani.
You have to be able to handle it.
Lazima uwe na uwezo wa kuvitunza.
God said to Joshua, see, I have given it to you.
Akamwambia Joshua, ona nimekupa mji.
I can stop there because if that is all you came for, you need to open your eyes to see what God has given to you.
Naweza nikakomea kwa hilo neno iwapo kile unachokihitaji leo ni kwamba ona ushindi wako.
Look, I mean, put your hands on your eyes and say, Lord, open my eyes.
E Bwana, fungua macho yangu.
Lord, open my eyes.
Bwana, nifungue macho yangu.
Let me see the victory around this gate in the name of Jesus.
Nikaona ushindi katika lango hili katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It took 7 days of divinely inspired march around the city of Jericho before they won that battle.
Ilichukua siku 7 za mtembeo uliopakwa kuweza kuona Yeriko imeshindwa.
Because God was with them.
Ni kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao.
The first thing you need is God on your side.
Kitu cha kwanza unahitaji ni Mungu awe upande wako.
We said Micah chapter 2 verse 13,
Tukasema Mika 2:13,
the breaker is come up before them.
avunjaye amekwea mbele yao,
He has gone ahead of them.
amewatangulia.
God has gone ahead of you already.
Mungu amekutangulia tayari.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
If you are with God, you are a conqueror already.
Ukiwa pamoja na Mungu tayari wewe ni mwenye kushinda.
He breaks barriers, gates, destroys, embargoes, and pulls down everything that is working against your life.
Anavunja vizuizi, malango na kuangamiza viambata na kuangusha kila kinachokupiga vita.
But you need to know this.
Lakini ya kupasa kufahamu, hukupa wewe nguvu kufanya hivi.
He empowers you to do it. Obedience will help you to do it.
Utiifu utakusaidia kufanya hivi.
Bible says, and have passed. He says, they have broken. They have broken, not God. The Bible says, the breaker is come before them.
Biblia inasema avunjaye amekwea mbele yao,
But they have broken up.
lakini wamepasua wakapita mahali pale.
They are the ones who did it.
Wao ndio walivunja.
His job was to empower you.
Kazi yake ni kukupa uwezo.
His job is to frustrate the kingdom of darkness.
Kazi yake ni kusambaratisha ufalme wa
Because before you see a physical battle,
Kabla kuona vita vya kiasili,
you need to know there is a spiritual battle.
lazima ujue kuna vita vya kiroho.
Before you see forces fighting you, you need to know there is a spiritual force.
Kabla kuona nguvu zikipigana nao, lazima ujue kuna nguvu za kiroho.
And you need God to be on your side to harass every demonic power so that you have victory in the physical.
Wahitaji Mungu upande wako ili kusumbua nguvu za kipepo, ili upate ushindi wa kiasili, upate ushindi mwaka huu.
May you have victory this year. I say, may you have victory this year.
Nasema pata ushindi mwaka huu.
If you believe it, shout hallelujah.
Ukiona amenisema haleluya.
The breaker has gone ahead of them,
Avunjaye amekwea mbele zao,
but they have broken through.
lakini wamepasua wakapita mahali, wamepita langoni,
They have gone through the gate. He says they have gone through the gate
wamelipita lango,
and they are gone out by it.
wametoka nje kulipitia.
I declare to you, you are going out of that situation.
Na kutangazia, unaiondokea hali hiyo,
I say you are going out of that situation.
unaiondokea hiyo hali.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
We said in Luke chapter 11 verse 21,
Na tukasema Luka 11:21,
when a strong man fully armed keepeth his palace, his goods are in peace.
mtu mwenye nguvu aliyejihami akilinda mali yake, mali yake iko salama.
But when a stronger than he cometh,
Lakini mwenye nguvu zaidi yake ajapo
he overcomes him and takes from him all his armor wherein he trusted, and divides his spoil.
humshinda na kuchukua silaha zake zote alizozitumaini na kagawa mali yake.
Because God was with Joshua,
Na kwa sababu Mungu alikuwa na Yoshua,
they had to do what God told them to do.
Ilibidi kuyafanya yale Mungu aliwaambia kuyafanya, na kwa sababu ya utiifu
And because of their obedience, the walls of Jericho came down.
kuta za Yeriko zilianguka,
Every resistance came down.
kila upinzani uliangushwa,
And they stepped into the place where they thought they were peaceful.
wakaingia pale mahali walipodhania pana amani.
It is time for you to take those territories.
Ni wakati wako kupateka mahali pale.
Oh, you are not here. Shout amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, it is possible to enter into a place physically
Panaweza ukaingia mahali kimwili
and be prevented from entering the same place in the spiritual realm.
na uzuiliwe kupaingia pale mahali katika ulimwengu wa kiroho.
It is possible to be in a business,
Yawezekana uwe katika biashara
but never have a breakthrough in that business.
na wala usiwe na mpenyo katika hiyo biashara.
It is possible for you to enter into marriage,
Yawezekana uingie kwenye ndoa
but there are gates that are designed in that marriage
na yapo malango yaliyowekwa kwenye hiyo ndoa
that will frustrate every move you take.
yatakaye hujumu kila hatua unayo.
It is possible to start a church
Yawezekana kulianza kanisa
in a certain territory, but spiritually you are denied the city.
katika eneo fulani, lakini kiroho umenyimwa ule mji.
But this year, I declare to you, whatever has denied you occupation in the spirit realm, it has to give way.
Lakini mwaka huu na kutangazia kilichokunyima umiliki katika ulimwengu wa roho lazima kitoe, lazima kiondoke, lazima kiondoke.
I say it has to give way. I say it has to give way. Where you have denied promotion in the office, step into your promotion.
Penye umenyimwa kupandishwa cheo pale afisini, ingia kwenye kupandishwa kwako, ingia kwenye madaraka yako.
I say step into your promotion. If you believe it, shout hallelujah.
Sema haleluya.
Where the church has toiled, you are not able to have a breakthrough.
Penye kanisa imesumbuka, hauna upenyo,
You need to align with God.
jiweke sambamba na Mungu.
He is the breaker.
Yeye ndiye mvunjaji, akupe hekima, nguvu na uwezo
Let him give you wisdom, power, and dominion, and the tactics and the skills to conquer that forces.
na mbinu za kuteka hizo nguvu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Tell two people around you, you are going not only to occupy physically, but also spiritually.
Angalia mtu mwambie, utamiliki si kiasilia tu, hata kiroho.
That's why you must know how to fight spiritual warfare.
Hiyo ndiyo sababu imekupasa kujua jinsi ya kupigana vita vya kiroho,
Because it is the spiritual that controls the physical.
maana mambo ya kiroho ndiyo yanayoongoza mambo ya kimwili.
If you do not conquer the spiritual gates
Usipoyashinda malango ya kiroho
and subdue the gatekeepers, you may not receive the required victory and the conquest in that territory.
na kuwatiisha walinda malango, hautaweza pata ule ushindi unaostahili katika haya maeneo.
Because we can only overcome evil spiritual gatekeepers
Tutaweza kushinda walinda malango wa kiroho
through the strategic wisdom of God
kupitia hekima ya Mungu ya kimikakati
and intensified and persistent intercession.
na maombezi ya kudumu yenye vita.
You need to be persistent.
Unahitaji kuwa mtu ambaye anafululiza.
God has instructed you to fight.
Mungu amekuagiza kupigana.
Isaiah 28 verse 6.
Isaya 28:6.
Isaiah.